Haikuwa mara yake ya kwanza kupitia mjini. Alikuwa hajawahi kuona idadi kubwa hivyo ya watu. Aliona mlolongo mrefu wa watu waliopiga foleni kukata tikiti za kusafiria. Alishangaa kwa nini watu hawa hawakukata tikiti kupitia kwenye mtandao. Katika kituo hiki cha gari moshi, kanuni za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona zilifuatwa na kila mmoja. Si kama ilivyokuwa huko kijijini kwao ambako mara moja moja angekutana na watu ambao hawakuzingatia. Kila alipotazama kwenye kituo hiki aliwaona watu wamevalia barakoa. Wengine walikuwa wamevalia hata barakoa mbili. Hata sehemu mbalimbali za kituo hiki zilikuwa zimeandikwa, hakuna huduma bila barakoa. Kulikuwa na sehemu mbalimbali zilizokuwa na karo za kupandia mikono. Kadhalika, kwenye ukumbi wa kungojea gari moshi kulikuwa na vitakasa mikono. Mtu alihitajika kuitakasa mikono yake kabla ya kuketi. Hata katika vidirisha vya kukatia tikiti kulikuwa na vimashine ambavyo mtu angebonyeza na kujitakasia mikono. Elina aliandamana na shangazi yake hadi mahali pa kungojea gari moshi. Shangazi alimwashiria aketi, kisha akaenda chemba na yule bwana ambaye alikuwa ameliendesha gari walilokuwa nalo. Baadaye shangazi alirudi na kuketi alipokuwa Elina. Wawili hawa hawakuwa na mengi ya kuzungumza. Yamkini walikuwa wameyasema yote kule ambako walikuwa wametoka. Lililobaki lilikuwa kutenda kulingana na maagano yao. Ukumbi wa kungojea gari moshi sasa ulianza kujaa zaidi. Watu waliokuwa wamepiga foleni kukata tikiti walirejea na kuketi. Kwa sababu ya kanuni za afya kuhusu ugonjwa wa korona, kila msafiri alikaa umbali wa mita 1.5 kutoka kwa mwingine. Ukumbi ulikuwa kimya, kinyume na hali iliyokuwa kipindi cha kabla ya kuzuka kwa ugonjwa huo. Si kwamba watu hawakuwa wanazungumza, walizungumza, lakini barakoa walizovalia kuanzia kwenye kidevu hadi juu ya pua zilipunguza viwango vya sauti. Isitoshe, baadhi ya watu waliamua wasizungumze kwa kuziona barakoa hizo kuwa udhia, au kwa kuchelea kwamba hata kuzungumza kwenyewe kungesababisha kuenea zaidi kwa ugonjwa huo hatari. Elina alifurahia nidhamu ambayo ilidumishwa na watu tangu kuzuka kwa ugonjwa huo. Hakika, kufuata kanuni za afya kulipunguza sana kuambukizwa kwa magonjwa mengine kama vile mafua na kipindupindu. Hata Elina alipokuwa akiwazia haya, alijiambia kwamba hakuweza kukumbuka mara ya mwisho alipopatwa na mafua. Hata homa ya kunguru ilikuwa imeadimika. Amua kwamba sauti hiyo ilikuwa imerekodiwa. Ilitoka kwenye kifaa fulani ama kwenye kinasa sauti kilichokuwa humo ndani ya stesheni. Sauti ilitangaza kwamba abiria waliokuwa wanasafiri hadi mji wa matarajio kwa gari moshi nambari 652 ili kuanza kuabiri. Moyo wa Elina uligutuka ghafla. Mwili ulianza kutetemeka. Kwa mara ya kwanza alianza kuogopa. Si kwamba Elina alikuwa mwoga maishani, la hasha. Elina alikuwa miongoni mwa vijana jasiri ambao walimu wake wa shule ya msingi waliwahi kukutana nao. Dina aliona mabadiliko haya kipajini kwa Elina. Alitaka kumshika begani, lakini ghafla Elina alibadilika tena na kuvaa tabasamu. Elina alikishika kidari chake kana kwamba anauambia moyo wake jambo. Elina, hii ni safari ambayo sharti uifunge. Binafsi umeikubali bila juhudi za haja za kukushurutisha. Mama yako alikuwa amekupa nafasi ya kughairi nia. Wewe mwenyewe ulimwahidi kwamba ulikuwa umeyavalia jumba yatakayokukumba. Ya nini kuhofu? Elina alijisemea huku ametulia kitini akingojea ishara ya shangazi yake. Hatimaye, Elina na shangazi waliingia kwenye chombo hiki. Kilikuwa chombo kirefu ajabu kwa wingi wa mabogi. Elina alimhusudu dereva wa chombo hiki kuweza kuvuta mabehewa haya yote yaliyojaa na kupakia abiria. Alitamani kuwa na ujuzi kama huo. Hakika alijisemea kwamba isingekuwa jamii yake ambayo ilikuwa inazitengea taaluma kama hizi kwa watoto wa kiume, angesomea kuendesha gari moshi akikamilisha elimu yake ya shule ya upili. Kwa kweli, akiwa hapa hapa alijiambia kuwa anaweza kujaribu. Hata akiwa ndiye atakayekuwa msichana wa kwanza kuendesha gari moshi, atakuwa kielelezo kwa wasichana wengine wenye nia kama yake. Shangazi alikuwa amekata tikiti ya kusafiri katika daraja ya kwanza. Elina alisikia shangazi akisema kwamba daraja hili ni kama ile business class kwenye ndege. Hayo, hata hivyo, hayakumshughulisha Elina. Alikuwa tayari amesakura kwenye mtandao na kugundua kwamba tofauti iliyokuwepo kati ya vitengo hivi ilikuwa ndogo mno. Elina alikuwa ametengewa kiti kilichokuwa kwenye dirisha. Aliketi na kuufunga mkanda wa usalama. Shangazi yake aliketi nyuma yake kana kwamba aliogopa kwamba Elina angetoroka gari moshi likianza safari na kupitia kitumbua chake mchanga. Dereva wa gari moshi aliitia injini moja saa 8:30 juu ya alama. Kule kwenye dirisha Elina aliona chombo hiki kikianza safari polepole na hatimaye kukaza mwendo. Kwa hakika alikipenda chombo chenyewe. Hiki hakikuwa kama yale magari moshi ya kawaida ambayo yalienda kwa mwendo wa konokono. Elina alikuwa ameambiwa kwamba hiki kilikuwa na mbio za swara. Walitarajia kuwasili katika mji wa matarajio baada ya saa 5. Hili lilimtuliza Elina kidogo. Aliona safari hii kuwa fupi kuliko ile ya basi ambayo alisikia inachukua saa 7 au 8. Sauti ya mhudumu ilisikika tena kupitia kwenye kifaa fulani cha kidijitali.
Iliwatangazia kwamba chombo kilikuwa kimeng'oa nanga. Iliwaeleza kuhusu urefu wa safari yao. Iliwatangazia wanakoweza kupata vyumba vya kwenda haja. Iliwatangazia pia saa ambayo walitarajiwa kufika walikokuwa wanaenda. Sauti ya mhudumu huyo ilimtia Elina matumaini zaidi. Alikuwa na hamu ya kufika kwenye mji wa matarajio. Alikuwa amesoma mtandaoni kuhusu mji huu. Hivi majuzi alikuwa amesoma kwenye mtandao kuhusu maliasili inayopatikana katika mji huu. Mji huu ulizungukwa na bahari yenye maji ya chumvi na wanyama mbalimbali wa majini. Ulibarikiwa kuwa na fuo zenye mchanga unaovutia watalii, minazi mirefu ya kuvutia na mikorosho. Alitumaini kuwa angepata muda wa kujionea haya yote, pengine mwishoni mwa juma. Gari moshi lilitafuna masafa kama mja mwenye njaa. Kutanabai, walikuwa wamelipita daraja la mto wa Tumaini. Huu ndio uliokuwa mto mkubwa zaidi katika eneo hili. Maji mengi nchini, hata yale waliokuwa wakitumia akina shangazi, yalitoka humu. Lililomvutia Elina zaidi kuhusu mto huu ni kwamba binadamu hawakuwa wamenukia. Hakuwaona watu wakifulia nguo na kuogea kwenye kingo za mto huo kama ilivyokuwa desturi ya baadhi ya watu huko walikotoka. Haikosi haya na wavuvi ambao wanajitayarisha shughuli za uvuvi, Elina alijisemea. Elina aliutazama mto huo hadi alipopotea kwenye upeo wa macho yake. Aliufungua mkanda wa usalama na kusimama ili angalau apate kujinyoosha. Elina alikuwa amejifunza kutoketi kwa muda mrefu sana. Hata alipokuwa akidurusu shuleni na nyumbani, alizoea kuinuka baada ya saa moja au mbili. Hapo angetembea kidogo na kuiruhusu damu kutembea miguuni. Basi Elina alipoinuka kwenye kiti cha chombo hiki, alitembea hadi msalani kisha akarudi polepole. Alipofika alipokuwa ameketi shangazi yake, alimsikia akizungumza na mtu fulani kwa simu. Adabu njema haikumruhusu kusikiliza mazungumzo yasiyomhusu dewe wala sikio. Hata hivyo, alipokuwa akiketi kwenye kiti chake, ni kama alisikia jambo fulani likitajwa kumhusu. Alipoketi alianza kuichezesha akili mwake mada ya yale aliyokuwa amesikia shangazi akisema. Ndiyo, tutakuwa hapo baada ya muda usiokuwa mrefu sana. Ni kama tumekamilisha zaidi ya nusu ya safari. La, hana neno. Ametulia hapo mbele alipoketi. Ameridhia, nilisikia akimwahidi mama yake. Elina alitaka kuyapima maneno ya shangazi yake, lakini moyo wake ulimkataza. Alitaka kuifurahia safari yake. Alikuwa na mengi ya kujifunza kuhusu mandhari mbalimbali ya nchi yake. Sasa alikuwa anatazamana na nyika pana. Aliona nyasi nyingi na miti midogo midogo. Mara moja moja aliona wanyama kama vile paa, ndezi na kuro. Alitamani kwamba reli hii ingepita kwenye msitu. Angejionea miti mikubwa ya aina mbalimbali. Hata hivyo, alitosheka kwamba alipata fursa ya kufurahia aina mbalimbali za utajiri wa nchi yake. Alipokuwa akiyaajabia mandhari ya huko nje, mhudumu alikuja alipokuwa. Alimwomba achague sharubati na vitafunio. Alichagua juisi ya machungwa na biskuti zilizokuwa kwenye pakiti ndogo ndogo. Kigari cha mhudumu huyo hakikuwa na aina ya vyakula alivyopenda. Sijui kwa nini hawaleti matunda, alisema Elina kimoyomoyo. Vyakula hivi wanavyotupa hapa vinaweza kudhuru afya zetu, aliongezea Elina. Hata hivyo, Elina alijua kwamba yeye alikuwa msafiri na mara zote msafiri ni kafiri. Alimshukuru mhudumu. Alikunywa juisi yake polepole huku akiangalia glasi ambayo ilisisitiza kinywaji kana kwamba anaiuliza maswali fulani. Moyoni alijiona mwenye bahati kuliko wasafiri wenzake katika vitengo vingine vya chombo hiki ambao huenda walilazimika kujinunulia tu chai na mkandaa. Alipomaliza juisi yake, aliendelea kutazama nje. Wakati mwingine aliyapiga picha mandhari mbalimbali kwa kutumia kamera ya simu yake. Alisema kuwa angezihifadhi picha hizo na kuwaonyesha ndugu zake atakaporudi kwao. Alijiambia pia kwamba angemwonyesha mama yake picha hizo. Baada ya muda ambao Elina asingeweza kukadiria, walifika kwenye kituo cha gari moshi cha Buli. Elina alidhani kwamba dude hili lingesimama hapa, angalau alinganishe kituo hiki na kile cha Tugano. Hata hivyo, gari moshi lilipita moja kwa moja. Alikuwa ameambiwa kwamba hili lilikuwa express. Injini ilianzisha mjini Tugano ilikuwa inazimiwa kwenye kituo cha gari moshi cha Orini, huko mji wa matarajio. Walipokipita kituo hiki, Elina alijua kwamba hawakuwa mbali sana na mwisho wa safari yao. Alikuwa ameyaona haya kwenye ile ramani ya mtandaoni. Alifungua kishubaka kilichokuwa juu ya kiti chake. Alitoa mkoba wake, alichukua kile kitabu, Nani Atakayelia Utakapokufa, alichokuwa amekihifadhi humo na kuanza kusoma sura alizozipenda zaidi. Alikisoma kitabu hicho hadi pale aliposikia sauti ikitoka kwenye kile kifaa tena. Sauti iliwaarifu kwamba walikuwa karibu kutia nanga kwenye kituo cha gari moshi cha Orini. Iliwaelekeza abiria kuwa wasitumie misala tena. Pia sauti ilitangaza kwamba pangekuwa na gari moshi la kuwapeleka abiria kwenye kituo cha Pakapanga katika mji wa matarajio. Ilisema kwamba huduma hiyo isingetoka maandiko yoyote. Baada ya safari ya takribani saa 5:15, gari moshi kwa jina Matarajio Express ilipiga pambaja kituo cha gari moshi cha Orini. Safari ilifika ukingoni. Sauti za kufungua matarajio yake. Shangazi Dina alitarajia kwamba aliyopanga yangetegemea. Aliomba kwamba asije ikawa alitokea chiriku mtu akamwambia utawala kwamba hakuwa amempeleka Elina kwenye shule ya upili ya Kileleni kama alivyokuwa amewafanya wengine kuamini.
Tufike pale.